Bismillahi rahmani rahim. Ihdhar min ashirki lkhafi au shirki lasghar, tahadhari sana na shirki ndogo au shirki iliyojificha. Katika hadithi imekuja kubainishwa nini shirki iliyokuwa ndogo au shirki iliyojificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake ya kwamba akhwaf ma akhafu alaikum ba'di ashirku lkhafi au shirku lasghar. Qila wama huwa au ma shirku lasgharu ya Rasulullah? Qal arriya. Aliwaambia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kibaya ninachokiogopea sana kwenu nyinyi baada yangu ni shirki iliyojificha. Masahaba akashtuka, ya Rasulullah, ni nini shirki iliyojificha? Ipi shirki iliyokuwa ni ya siri kwa siri? Ni nini hiyo shirki ya Rasulullah? Akasema hiyo ni arriya, ni kujionesha. Kujionesha kwa maana idha amila abdun amalan wa fi qalbihi qasduhu an yuriya dhalika al'amala an-nasa, akifanya mtu amali yoyote, jambo lolote, lakini katika moyo wake makusudio yake ni kwamba awaoneshe watu, hata yarahu nasu, kwamba ili watu wamuone, hata yamdahahu nasu wa yuzakuhu, mpaka watu wamsifu wamtakase kwamba huyu bana mashallah, huyu mashallah, basi hujue huyo amefanya shirki khafi, shirki iliyokuwa imejificha ndani, na hiyo inapelekea wa hadha an-naw'u min ash-shirki alladhi huwa ar-riya yastawjibu adhab Allah yawm ad-din. Na aina hii ya shirki japo imeitwa ni shirki ndogo katika maana, lakini ni kubwa katika utekelezwaji wa hukumu yake, kiasi ambacho inampelekea mtu kuingizwa katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala subhanahu wa ta'ala katika surat Al-Maun, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun yuraun yuraun, kwamba adhabu kali itawafika wale ambao wenye kuswali ambao wanapuuzia mida au nyakati za sala zao. Kisha akasema kwamba wale ambao wanajionesha kwa watu, ay yusalli hatta yaqula an-nasu fulanun fulanun yusalli, anaswali ili watu muone kwamba fulani anaswali, waseme watu, wafurahi, wamsifu, basi huyo hana ibada, ana wail. Walwailu ay aladhabu shadidul alim, wail make ni adhabu kali iumizayo. Waqila aidan alwailu huwa ismun liwadin fi jahannama yahwi fihi sahibuhu 70 kharifan, ay yakhiru fihi 70 kharifan, 70 sana, wa huwa yasqutu fi qa'ari dhalika alwaili alladhi huwa min awdiyati jahannam. Pia wail manake ni bonde handaki katika moto wa jahannam, anaporomoka mtu mule kwa masafa ya miaka 70 mpaka afike katika kina chake. Bila shaka jambo zito kabisa hilo limeandaliwa kwa wenye kufanya ibada kwa lengo la kwamba watu wawasifu. Lakini katika hili nakumbusha kitu kimoja, si kwamba wakiona watu wa amali ya mja ndiyo imekuwa ni riya. Pengine mtu anafanya amali ya kheri, watu wakamuona wao, si yeye kawaonesha amali. Yeye kafanya amali kama kawaida, lakini watu wakaona. Hiyo si tatizo kuona watu, tatizo ni kujionesha kwa watu. Walidhalika hunaka farqun baina an yurai al-abdu bi'amalihi wa baina an yara an-nasu amalahu, farqun baina al-amrayn, ni tofauti kati ya hali mbili. Fa idha ra'ahu an-nasu fala ba'sa bidhalika, hum ra'au laysa huwa alladhi arahum. Tofauti ni kwamba wale wameona amali ya huyu mtu, lakini yeye hakuwaonesha kwamba nataka munione, munisifu na kadhaa. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, kwamba sema fanyeni amali, ataziona amali hizo Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini. Kwa hivyo kun mukhlisan lillah, kuwa mwenye ikhlas kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fi jamii a'malika, kwa amali zako zote, wa aqwalika, na kauli zako zote, kwa sababu siku ya Kiyama yatatolewa yote ambayo yalijificha ndani ya moyo. Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Ayaj'alana mukhlisina lahu ddin wa yashruna fi zumrati almuttaqin. Wallahu ta'ala waliyu tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.